ZumaridiNews TV.
Umependeza sana. Na bado hiyo ni trailer, inakuja picha. Basi watumishi wa Mungu, kusudi na mazumuni ya tukio la leo. Naomba niseme kusudi. Tukio la leo, ndugu wa Tanzania, ni tukio la kumbukumbu ya tarehe 18 mwezi wa pili ya kutoka kwangu gerezani. Nimekaa gerezani takribani mwaka mzima. Nipo nyuma ya nondo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nilikaa nikavumilia mapito, mateso, manyanyaso ndani ya gereza, mapito yote nilivumilia ili kazi ya Mungu isonge mbele. Hivyo siku ya leo ni kumbukizi ya kutoka gerezani Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Tarehe ya leo ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2026. Tunaazimisha siku ya kutoka gerezani mwana wa Mungu aliyebeba msalaba wa mateso na akauvumilia. Kwa hiyo leo tunakumbuka, ni siku kubwa sana ya kumshukuru Mungu, siku ya kukumbuka mateso. Ni kama vile watu wanakumbuka Yesu alifanya hivi, wanakumbuka. Lakini sasa sisi kwa Yesu hatukuwepo, hatuwezi kukumbuka kitu ambacho hatukuwepo, hatujui. Au sio watumishi wa Mungu? Hatuwezi kukumbuka kitu ambacho kilifanyika hatukuwepo, wala hatujui kama ni kweli, kwa sababu hatukuwepo. Lakini hii kumbukumbu ya tarehe 14 mwezi wa pili ni kitu ambacho tumekishiriki, tulikuwepo, tukapigika, tukalamba viboko, tukalamba virungu, tukalala Butimba, tukalala vituo mbalimbali Mwanza nzima ilienea watoto wa Mfalme Zumaridi. Kwa ni siku ya kukumbuka, lazima tumshukuru Mungu kwa tukio ambalo Mungu aliliruhusu yeye, liliruhusiwa na Mungu, wala hakuna mwanadamu aliyelianzisha. Hakuna mtu yoyote wala binadamu yoyote aliyeanzisha tukio hilo, bali ni Mungu aliliruhusu litukie ili kusudi tupate historia na kumbukumbu kama hizi ambazo leo tunaziazimisha. Hivyo siku ya leo watoto wa Mfalme Zumaridi wakiambatana na baba yao kipenzi ambaye ni Mfalme Zumaridi, akiambatana na dadi wa dunia Stephen Charles na Malizia Kanumba. Ni siku kubwa ya kukumbuka viboko, mapigo, vilio ambao tulilia katika hili eneo, tulilia kituoni, tulilia magereza. Atukuze Mfalme Zumaridi. Kwa hatuwezi tukaiacha siku kama ya leo iende, maana ni siku ambayo itaazimishwa na dunia nzima, na dunia nzima. Na ndio maana leo imefanyika na Mungu ameipa kibali na akatanda katika anga na ishara tukaiona. Na ili ujue ilikuwa ishara, sasa hivi iko wapi? Dakika 5 zilikuwa nyingi imeshafutika. Baada ilikuwa ni ishara hiyo. Tumbo la simba ilitanda kwenye anga. Hivyo tuko hapa tumekuja kusherekea na watu wa mikoani mbalimbali. Watu wa mikoani wako mahali hapa, lakini pia watu wa Mwanza wako mahali hapa. Tumekuja kushiriki karamu ya kumbukumbu ya mateso ya Mfalme Zumaridi. Na siku ya leo nimesikia ni siku ya majivu. Watu tunakutana nao barabarani wamechorwa ishara ya msalaba. Na ndio siku ambayo Ya kumbukumbu ya mwana wa Mungu kupigwa na kuteswa na kuingia katika gereza kuu la Butimba. Sema amina watoto wangu. Wana mfalme sema amen. Wana mfalme kwanza mmependeza, sema amen. Kwanza mmedamshi, sema amen. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Basi kwa kusema hayo, naomba sasa niombe nimkaribishe Mungu katika eneo hili, kisha tuendelee na ratiba ya watu ambao wametunga nyimbo zao kwa habari ya kumwimbia Mfalme Zumaridi kwa mateso makubwa aliyoyapitia katika gereza la Butimba. Naomba tuombe na Mungu pia tubariki sana. Baba, katika jina lako mfalme wa amani, Mungu uliyejaa neema, uliyejaa uweza na mamlaka na nguvu. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu wa majeshi kwa siku ya leo njema iliyopata kibali mbele zako Mungu wa maagano makuu. Tunakushukuru Mungu wa majeshi, umetufikisha salama kwa siku njema takatifu ya leo. Tunasema asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu. Na ikabidhi siku ya leo njema mikononi mwako, na ileta katika mikono yako siku ya leo njema, e Mwokozi, mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Tawala Baba katikati ya siku ya leo, tawala Mungu ndani ya kalamu ya leo, tawala Mungu wa majeshi ndani ya kalamu ya leo. Baba, ni siku kubwa ambayo mtoto wako kipenzi alitoka katika kifungo cha gereza Butimba, Mwanza. Ni siku ya kukumbuka, ni siku Baba ya kukumbuka ya kutoka mwanao gerezani. Nami naileta mbele zako siku hii, na ikabidhi mbele za uso wako siku ya leo, mfalme wa amani. Tawala Baba, tawala Baba, tawala siku ya leo njema ije kupendeza mfalme. Tunakushukuru Mungu hata kwa kuachia ishara yako. Tunaamini ya kwamba ishara hii haina jambo dogo, bali ina jambo kubwa katika ulimwengu wa roho. Wewe ni Mungu, ulisema nitakapokaribia kujitukuza nitaonyesha alama zangu katika mawingu. Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Asante Mungu, asante Mola. Asante Baba hata kwa ishara uliyoionyesha. Asante Baba kwa siku ya leo iliyokubalika mbele zako, mfalme wa amani. Siku kubwa ya mateso ya mwanao, siku ambayo alimwaga damu, siku alipigwa na kumwaga damu na kulazwa chali na kuangalia jua. Ni siku ya leo Baba iliyopata kibali mbele zako, na ndio siku ya kupokea nguvu yako Mungu uliyoimwaga siku Baba ukamatwaji wetu mfalme. Asante Baba Mungu wa majeshi, na ileta mbele zako siku ya leo. Tawala wewe Baba, tawala wewe Mungu, tawala wewe Masihi, tawala wewe Mwokozi, tawala wewe Mola, tawala kwa kila moja moja, tawala Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tawala katika siku ya leo njema iliyopata kibali mbele zako Mungu. Tawala Alfa na Omega, tawala kwa waimbaji, tawala kwa manabii, tawala kwa wazee wa kanisa, tawala kwa maofisi yote, tawala kwa bodyguard yote, tawala kwa mitume wote, mfalme wa amani. Tawala Baba wa baba, tawala Mungu wa miungu, tawala Baba, tawala. Siku ya leo ifanyike alama katika ufalme wako. Siku ya leo ifanyike alama Mungu katika ufalme wako. Tembea na sisi mwanzo wa ibada hii na karamu hii mpaka mwisho wa karamu hii, Mfalme wa amani. Tawala Mungu uliyezitanda mbingu nazo nchi. Tawala Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza mfalme. Tuipokee nguvu yako Baba ya gereza. Tuipokee nguvu yako ya gereza Mungu Mutimba. Tuipokee nguvu yako ya mateso. Tuipokee nguvu yako ya damu ya mwagika. Tupokee nguvu yako ya damu ya msalaba. Tuipokee nguvu ya damu ya msalaba. Tuipokee nguvu ya fimbo. Tuipokee nguvu ya virungu. Tuipokee nguvu ya kukaa selo. Tuipokee nguvu ya kukaa gerezani ndani ya mwaka mzima. Tawala kwa manabii wako. Tawala kwa viongozi mbalimbali. Tawala leo ni uwepo wako Baba. Tawala leo, shusha amani yako. Tawala leo, shusha baraka zako. Tawala leo, shusha utukufu wako mfalme wa amani. Na vunja vipingamizi vyote Mungu. Sambaza vipingamizi vyote Mfalme. Teketeza vipingamizi vyote Mwokozi. Sambaza vipingamizi vyote. Kanyaga na kuangamiza vipingamizi vyote Mfalme. Teketeza Baba nguvu za giza. Maagano makafara. Sambaza maagano. Sambaza vipande. Sambaza wachawi wa kuizuia sherehe isifanikiwe vizuri. Sambaza. Tenda wewe. Tawala wewe Mwokozi. Tenda wewe. Tawala wewe. Tenda wewe. Tawala wewe. Katikati yetu Mfalme. Na ualika utukufu wako siku ya leo. Naalika nguvu yako Mungu siku ya leo. Naalika baraka zako Mungu siku ya leo. Nione utukufu wako Baba. Nione nguvu yako Baba siku ya leo. Na kila aliyehudhuria mahali hapa kwa baada ya tukio kubwa la kumwaga damu mtumishi wako kwa vipigo, asitoke kama alivyoingia, bali atoke na nguvu mpya, atoke na baraka mpya, atoke na utukufu wako mpya, atoke amepakata nguvu ya gereza, atoke amepakata nguvu ya Ukraine, atoke amepakata mamlaka kubwa, atoke amebeba ufalme mkubwa, atoke amevaa nguvu ya ajabu, atoke akiwa mpya, atoke na nguvu mpya, atoke na moto mpya, atoke na tetemeko jipya, atoke na hiyo nguvu ameibebelea katika ulimwengu wa roho. Tamalaki, tawala ndani ya MC, tawala Baba ndani ya MC, tawala ndani yao, tawala ndani yao, tawala kwa imani ya nyimbo zao, tawala Baba, tawala Mwokozi, tawala Masihi wa Bwana. Onyesha utukufu wako Mungu wa majeshi. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Nafunga mvua ya kuzimu Baba kwa jina lako Mfalme. Funga upepo na mvua ya kuzimu kwa jina la Zumaridi. Funga mvua ya kishetani, mvua ya kuzimu, funga kwa jina lako Mfalme wa amani. Na loki kuzimu sinyeshe mvua ya kishetani. Na loki, na ifunga, na inyamazisha kimya ya chini. Bali Mungu, kama utapendezwa na ishara yako tunaipokea, ila ya kuzimu tumeiloki kwa utukufu wako Mfalme. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Tukio leo, shusha makerubi, shusha mafarasi, shusha malaika, shusha watakatifu, shusha mbingu yako hapa na mahali hapa, ikatande mbingu. Tukio kubwa la leo ni katika jina lako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wote tuseme amen. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Naomba iklipu wali. Mungu ametuonyesha kama yuko pamoja na sisi. Sasa tusipoze. Tukipoa ile nguvu tuipokee. Tuipokea kwa bashasha, kwa shangwe, kwa nderemo. Amen.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.